Naam, basi barabara kabisa, karibu tena.
Wizara ya usalama nchini inapania kuzindua mradi wa aina yake ambao utachukua siku 100 kuwahamasisha wananchi na kupunguza visa vya utovu wa usalama. Hussein Mohammed anadadisi suluhu na njia mwafaka ya kukabiliana na utovu wa usalama nchini.
Ni taswira ambayo Wakenya wameshuhudia katika maeneo tofauti humu nchini, kuzorota kwa usalama hapa nchini, huku mamia ya watu wakipoteza uhai wao. Waziri wa usalama Joseph Ole Lenku alizindua mradi wa kuhamasisha Wakenya mapema hii leo. Ni mradi ambao katika siku zijazo Rais Uhuru Kenyatta atazindua rasmi mradi huo wa idara ya usalama maarufu kama RRI, unatarajia kufanyika kwa muda wa siku 100.
Asking people to be vigilant about suspicious individuals who may be having intentions of getting involved in terrorist activities.
Lakini tofauti ambazo zimeshuhudiwa katika idara ya usalama limeibua hisia tofauti. Kweli wamewajibika na suluhu ni ipi katika swala nzima?
They have to know the impending insecurity for the particular location, specifically the conflict-prone areas in northern Kenya, in Turkana area, in Pokot, and so on and so forth. By the time they are going to realize this insecurity is too late. And yes, when the thing's out of hand, they work together, all the security apparatus, including the police, the GSU, the AP, the military. At that time, things are out of hand. So what I'm saying is, in order to have, it's a collective responsibility, both the government machineries and the public work together.
Kwa kweli ni matukio ambayo yamezidi kuwa changamoto hapa nchini Kenya. Sasa kauli mbiu ambao wengi wanatoa ni uhusiano mema kati ya idara za usalama na wananchi. Nikiripotia runinga ya KTN kutoka hapa jijini Nairobi, jina langu ni Hussein Mohammed.